Leo Jumapili ya Novemba 14, 2021 ni siku ya mwisho ya maadhimisho ya magonjwa yasiyoambukiza kitaifa yanafanyika jijini Arusha, lakini mikoa mbalimbali huadhimisha siku hii ikiwemo mkoa wa Dar es Salaam. Na hapa nipo katika hospitali ya taifa Muhimbili Mloganzila ikiwa na daktari bingwa magonjwa ya kisukari Mohamed Juma Mohamed anaeleza aina ya magonjwa yasiyoambukiza.
Magonjwa ambayo sio ya kuambukiza ni magonjwa ambayo kwa kifupi ambayo hayasambai kwa kutumia vimelea. Magonjwa hayo ukija kwa upande ambayo magonjwa ambayo yanapatikana sana ni magonjwa ya kwa mfano ugonjwa wa kisukari, ugonjwa wa moyo na shinikizo la damu, magonjwa ya saratani na hata yale magonjwa, hata ajali pia tunahesabu ni magonjwa ambayo sio ya kuambukiza, kwa sababu mtu anapopata ajali ataumia, atavunjika mguu, atafanya chochote, lakini haihesabii kwamba labda ameambukizwa, ile ni kwamba ameumia. Kwa hivyo inaingia pia kwenye magonjwa ambayo sio ya kuambukiza. Ukija kwenye magonjwa ya kifua, kwa mfano PUMU, PUMU pia ni magonjwa ambayo sio ya kuambukiza. Ukienda kwenye magonjwa ya damu, ukianza na kansa zenyewe kama leukemia na magonjwa mbalimbali ambayo yanahusiana na mambo ya damu. Hata ukienda kwenye magonjwa ya macho, yapo magonjwa mengi tu kwenye macho ambayo sio ya kuambukiza. Ukienda kwenye magonjwa kwa mfano ya afya ya akili, pia ni magonjwa ambayo sio ya kuambukiza, kwa sababu matatizo ya akili hayaambukizwi. Kwa hivyo hayo ni magonjwa machache ambayo nimeyataja, lakini ni magonjwa mengi sana.
Hapa Dkt. Juma anaeleza namna ambavyo utaratibu wa maisha unavyoweza kuchangia kupata magonjwa yasiyoambukiza.
Mfumo wa maisha au lifestyle unahusika sana kwenye magonjwa, baadhi ya magonjwa ambayo sio ya kuambukiza. Kwa mfano, ukija kwenye ugonjwa wa kisukari, ugonjwa wa kisukari chimbuko lake kubwa sana linakuja kutokana na tatizo la ongezeko la uzito wa mtu na kutokufanya mazoezi. Sasa ukiangalia vitu hivi kwa nchi yetu sasa hivi na kwa nchi nyingi ambazo zinaendelea, hilo tatizo lipo na linakuwa kwa kasi. Na ndio maana matatizo kama ya ugonjwa wa kisukari zamani tulizoea kuona kama yako kwenye zile nchi ambazo zimeendelea kwa sababu hiyo, kwa sababu labda walikuwa wanapata vyakula kwa urahisi, wanasafiri safiri tu na magari, hawatembei. Kwa hivyo mwisho wa siku wanaongezeka uzito. Kwa hivyo kisukari kinaibuka. Kwa hiyo na sisi tumechukua huo mtindo wa maisha wa kule nje tumeuleta kwetu. Ndio tunaona uzuri, tunafurahia maisha mazuri, tuna drive, watu wana magari wengi, magari ya public yamekuwa mengi, watu wanaingia kwenye magari, hawataki kutembea. Hata ukiangalia kwenye jengo letu hapa, kwa asilimia kubwa ukikaa kutwa nzima hapa tuna hili jengo lina ghorofa 9. Lakini unaweza kaangalia, je, ni wangapi wanatembea kwenye ngazi na wangapi wanapita kwenye lift. Mtu anaenda floor ya kwanza tukapanda lift. Sasa hiyo pia ni matatizo ambayo yanatupelekea kwenye haya magonjwa ambayo sio ya kuambukiza kwa upande wa kisukari. Lakini kuna mambo mengine mengi, kwa mfano saratani. Saratani pia unaenda kulingana na vyakula hivi vinavyotumika ambavyo ni vya kutengeneza, sio vile vyakula asilia ambavyo tumezoea vina mizizi mizizi mingi, matunda matunda. Tunakula vyakula ambavyo vimekuwa vimetengenezwa. Kwa hivyo navyo vitu vinavyotengenezwa navyo lazima kunakuwa na vitu vyake ndani ambavyo hatuvijui kwa ndani. Kwa hivyo navyo vinaweza kusababishia pia. Hali ya hewa pamoja na viwanda vinavyoongezeka, unaweza ukaona jinsi viwanda vinavyojengwa. Unaweza ukakuta maeneo ya viwanda na maeneo ya makazi yamechanganyika. Kwa hivyo pia ni hatari. Viwanda vilitakiwa labda viwe maeneo ya peke yake kwa mbali na makazi peke yake. Kwa hiyo mtakuwa mnavuta hewa ya kule, mnavuta vile ni chemicals zinabadilisha kwenye damu, kwenye nyama nyama za mwili, mwisho wa siku na unaanza matatizo ya saratani, lakini pia unavuta pia hewa ile ambayo haiko safi.
Mwisho wa siku sasa mapafu nayo yanaanza kuathirika. Kwa hivyo hiyo ni mfano tu wa matatizo ambayo yapo ambayo yanapelekea ya mfumo wa maisha ambao unapelekea kusababisha magonjwa mbalimbali ambayo sio ya kuambukiza. Lakini kuna magonjwa ambayo sio ya kuambukiza ambayo ya kuzaliwa. Kwa mfano unaweza kumkuta mtoto amezaliwa na tatizo la moyo. Ile ni tatizo la ugonjwa ambao sio ya kuambukiza, lakini amezaliwa nalo. Lakini ukija sasa hivi hasa tunaloona kwamba tunapozungumzia, na ndio kitu ambacho kimeamsha dunia kwamba magonjwa yasiyo ya kuambukiza ni hasa ni magonjwa gani ambayo inasemekana sasa hivi yana, ukiangalia matakwimu labda za mwaka 2000 na kwenye 2020 unaweza ukakuta pengine kuna vifo pengine milioni 42 ambavyo inasemekana 71% vinatokana na magonjwa ambayo sio ya kuambukiza. Lakini kwenye magonjwa hayo hayo ukichukulia 75% ya vifo vinatokea ndani ya umri kuanzia miaka 30 mpaka 70. Sasa hapa unakuja kwamba haya magonjwa ambayo sio ya kuambukiza kwa watoto pia yapo, lakini yanakuta yako kwenye umri ambao unaenda mbele. Kwa hivyo kila umri unapoenda mbele, magonjwa ambayo sio ya kuambukiza yanakuwa ni mengi zaidi ukilinganisha na umri mdogo. Umri mdogo yeye sana sana labda atazaliwa na tatizo, lakini pia vingine inaweza katokea ajali, kukaa kuna saratani labda imemtokezea. Lakini umri mkubwa yeye anapambana na mambo mengi sasa, pengine anavuta sigara au anavutishwa sigara, mwingine mwenzake anavuta sehemu karibu karibu, yeye mwenyewe havuti lakini anavutishwa, wanaita passive smoker. Kwa hivyo naye inamwathiri. Kwa hivyo kila unavyoenda umri unavyoenda mbele, ina maana na mwili nao unabadilika, hata kinga yake ya kuhimili magonjwa na kuwa mdogo. Kwa mfano mtoto mdogo au mtu kijana anaweza karuka vizuri tu, lakini mtu mzima anaweza akaruka akavunjika mguu. Kwa hivyo ina maana kila unavyoenda mbele huko magonjwa haya unakuta kwa muda mrefu sana mtu anavuta sigara miaka 10, 20, pengine mwanzo mwanzo hapati, lakini kila unavyoenda mbele anapata. Na huyu mtu ataongezeka uzito. Kwa mfano, anapokuwa mdogo anakimbia kimbia kila upande, na maana hapati uzito kirahisi rahisi. Lakini anapokuwa mkubwa tayari yeye anakuwa anafanya kazi za ofisini, atakaa muda mrefu ofisini, hata pengine atakuwa na gari anaendesha muda mrefu, atembei anaendesha gari, tofauti na yule mwingine aliyokuwa labda hayana gari. Inawezekana labda yeye angalau atatembea tembea, angalau atapita kituo hichi na kituo hichi akipanda gari. Kwa hivyo kila unavyoenda mbele, umri unavyoenda mbele, ina maana na magonjwa kuambukiza yanakuwa mengi. Magonjwa hasa ya moyo, ya kisukari, shinikizo la damu ndio linapenda kwenda umri wa mbele, na ndio magonjwa ambayo yanaongoza kwa sasa hivi.
Pia Dkt. Juma amebainisha sababu kadhaa zinazochangia kupata magonjwa yasiyoambukiza zikiwemo unene kupita kiasi, kutokufanya mazoezi mara kwa mara na kutokupata lishe bora. Sambamba na hilo, Dkt. Juma ameeleza njia ambazo unaweza kuzitumia ili kujikinga na magonjwa yasiyoambukiza.
Sababu zinazochangia zipo tofauti tofauti. Vyakula vyetu vinahusiana, vyakula vinahusiana vipi? Kuna vyakula ambavyo vina mafuta mengi. Mafuta mengi yanapelekea kuganda mafuta yale ndani ya mishipa ya damu na kufanya mishipa ile kuwa migumu, na mwisho wa siku mzunguko wa damu au pressure inayozunguka mle ndani ya mshipa wa damu ikawa kubwa. Watu wanatumia chumvi kwa wingi, unakula chumvi kwa wingi. Ukila chumvi kwa wingi, chumvi ile inaongeza msukumo wa damu, damu inakuwa kwa wingi mwilini, maji yanajikaa kwa wingi kwenye mshipa wa damu, na mishipa nayo ile ya damu nayo inakuwa migumu pia. Kwa hivyo pressure inaweza ikawa inakuja juu. Pia vyakula vyetu tunavyokula vingine, kwa mfano vyakula vya kwetu vya Kitanzania vingi ni vyakula vya wanga. Hivi vyakula vya wanga au starches, carbohydrates kwa majina mengine, ni vyakula ambavyo vinaongeza nguvu mwilini, Lakini ni vyakula ambavyo vinaongeza uzito pia mwilini. Sasa ukiangalia asilimia kubwa sana ya vyakula vyetu tunavyokula, kawaida unatakiwa unakula chakula unakitumia. Sana sana unaenda petrol station, unachukua gari, unajaza mafuta, unaanza kuiendesha. Lakini sio unajaza mafuta, tenki imejazwa, lakini unaenda kuipaki nyumbani. Sasa sisi kwa mfano, hasa wafanyakazi wengi, utakuta wanakula jioni au usiku. Pengine ule ndio mlo mkubwa na ula yeye. Sasa ule mlo anakula usiku, akifika usiku sasa anakula ule mlo, anajikuta yeye anakwenda analala. Kwa maana hiyo kile chakula hakitumii. Unapolala unahitaji nguvu ya kupumua na nguvu ya mapigo ya moyo kwenda. Yaani moyo unatakiwa utembee, uendelee kusukuma damu na mapafu yaendelee kuvuta hewa. Lakini vitu vingine vyote vinalala. Misuli inakuwa imelala. Asilimia yote ya misuli, ubongo umekuwa umepumzika. Kwa hivyo ina maana mwili hautumii ile nguvu ya glucose ambayo umeitia mwilini. Kwa hivyo inakuwa kama inahifadhiwa kwenye mwili, na kama inahifadhiwa hii sasa inasababisha mwili unaongezeka. Sasa ukiongezeka mwili inasababisha mambo mawili makubwa ambayo ndo sasa yapo kwa wingi katika dunia: kisukari na shinikizo la damu la juu. Pressure itaongezeka kwa sababu mishipa ile nayo itanenepa na itakuwa migumu, pressure itapanda. Lakini kwa upande wa sukari tunajua kuna kongosho kwenye mwili. Ili kongosho inabidi linatengeneza chembe chembe ambazo tunaziita hormones. Hizi zinahitajika kwa ajili ya sukari iweze kutumiwa mwilini. Sasa isipotengeneza kwa mfano kongosho, sukari ile inakuwa haitumiki, inajaa mwilini. Kwa maana hiyo sasa inaweza ikatoka kwenye njia mkojo ikaleta madhara mengine sasa. Lakini kwa upande mwingine vile vile inawezekana kongosho likawa halina shida, lakini kwa sababu mwili wenyewe umeongezeka uzito, chembe chembe zile zinakuwa zipo lakini zinakumbana na usugu, hazifanyi kazi. Kwa hivyo ongezeko la chakula, ulaji wa chakula ambao sio sahihi unasababisha kwanza uzito ambao utaleta matatizo mengine, na uzito ule matatizo zaidi ni kwamba utasababisha chembe chembe za damu za sukari itakuwa hazifanyi kazi, ambazo tunaziita insulin. Hii ndio inahusiana sana mambo ya lishe. Na pia mtu ambaye ataongezeka unene kupitiliza pia anaweza akapata matatizo mengine nje ya magonjwa ambayo sio ya kuambukiza. Kwa mfano, mtu ambaye ana uzito mkubwa sana akapata matatizo ya sasa hivi ya uviko 19, kwake yeye sasa inakuwa ni tatizo zaidi kuliko mtu ambaye uzito wake ni mdogo, kwa sababu kinga yake inakuwa kidogo ina shida na mapafu yake ufanyaji kazi wake unakuwa hauko vizuri sana ukilinganisha na yule mtu ambaye uzito wake uko katika kiwango ambacho kinashauriwa. Dalili za magonjwa ambayo sio ya kuambukiza yatajitokeza kulingana na ugonjwa wenyewe. Kama mtu amevunjika, atajulikana kama amevunjika, ataanza kucheguria kwa mfano. Lakini kwa mtu ambaye ana tatizo kwa mfano la kisukari, huyu utaweza kumjua kwanza, anawezekana uzito wake ukaanza kubadilika kwa sababu sukari yake itakuwa juu, lakini iko juu, lakini hawezi kuitumia. Kwa hiyo itapita kwenye njia ya mkojo, itatoka kwenye mkojo sukari ile, asilimia kubwa itatoka kule na itatoka na maji. Kwa hiyo itatoka pamoja na maji, itatoka pamoja na chumvi chumvi tu nyingi. Hizi chumvi chumvi nyingi ambazo zitatoka pale pamoja na maji, hivi vitasababisha mwili utakuwa dhaifu na atajisikia kuchoka, atasikia kiu kwa wingi, na inawezekana hata asiwezi kutembea na mwisho akapoteza fahamu. Njia sahihi ambazo mtu anaweza akazitumia kuepuka magonjwa ambayo sio ya kuambukiza kwa ujumla. Tukianza na magonjwa ambayo ukiacha haya magonjwa ambayo ni ndio yamekuwa mengi sana, ya kisukari, ya mambo ya moyo, ya shinikizo la damu.
Kuna magonjwa kwa mfano haya mengine tunaosema mtu labda ajali pia inahesabika kwamba ni magonjwa ambayo sio ya kuambukiza. Kwa hivyo tunajua jinsi ya watu kukwepa ajali, uendeshaji vizuri, kufuata taratibu za usalama barabarani. Lakini kwa upande wa magonjwa haya ya kama kisukari, inatakiwa uangalie mfumo uliopelekea mpaka mtu kupata tatizo la kisukari, ambayo ilikuwa matatizo yake ni kula chakula ambacho ni lishe ambayo haiko sahihi. Kwa hivyo anatakiwa huyu mtu ale mboga mboga kwa wingi, asitumie chakula tu cha wanga peke yake. Chakula cha wanga anaweza akatumia kidogo, na hasa kile ule wanga ambao tunasema hauko, kama mfano kama mahindi ambayo hayajakobolewa kwa mfano. Au kwa mfano anatumia ndizi, lakini ndizi ambazo hazijakomaa na kwa sukari yake bado haijakuwa nyingi, kwa maana hiyo sukari yake haitopanda sana. Lakini pia anatakiwa afanye mazoezi, kwa sababu yeye anatumia chakula, na chakula madhumuni yake ni kwa ajili ya kufanya mwili upate nguvu na kufanya kazi. Kwa hivyo ale chakula, afanye mazoezi. Hicho ni kitu muhimu sana. Chakula, afanye mazoezi, na vyakula, ale chakula kulingana na utaratibu wa chakula ambacho kinatakiwa kiliwe. Vyakula kuna jamii ya vyakula vingine ambavyo sio wanga, sio chakula cha wanga, ambavyo hakibebeshi sana uzito, ni vyakula jamii ya protini. Anatakiwa pia aende zaidi pia kwenye jamii ya protini hasa ya mimea, kwa mfano maharage, kunde, choroko. Hivi ni vyakula ambavyo wanga wake ni mdogo na wala haviongezi sana uzito kwa mtu, na wala havituletee matatizo kama ya kisukari au shinikizo la damu. Lakini pia kwenye upande wa mafuta, kuna mafuta ambayo yanapatikana kwenye asili yake ni wanyama. Haya mafuta sio mazuri. Mafuta haya ndio ambayo yanaenda kukaa kwenye mishipa ya damu na mwisho wa siku kusababisha pressure na kusababisha matatizo ya moyo. Tunapendelea wale watu watumie mafuta ambayo yanatokana na mimea kama mafuta ya alizeti, sunflower. Hayo ni pia watu waepuke sana kutumia nyama nyekundu, red meat, kwa sababu hizi nyama nyekundu, jamii ya nyama kama ng'ombe, mbuzi, kondoo, ni nyama ambazo ndani yake kuna mafuta ambayo tunayaita cholesterol. Haya mafuta ndio ambayo yanaleta shida. Mafuta kama haya yanapatikana kwenye mayai, lakini kwenye kiini cha njano cha yai. Na mafuta kama haya yanapatikana kwenye kuku, lakini kwenye ngozi yake. Kwa maana hiyo akwepe ngozi ya kuku asitumie, na kiini cha njano cha yai asipendelee sana, na nyama nyekundu asipendelee sana. Kwa hivyo atumie kuku bila ile ngozi na samaki. Vyakula vya bahari huwa havina shida sana ya mafuta. Kwa hivyo hiyo ndo utaratibu mzuri ambao wa chakula ambapo mtu unamsaidia kukwepa matatizo ya kisukari, pressure na shinikizo la damu. Magonjwa mengine kama ya kifua, akwepe kuvuta sigara na kukaa karibu na sehemu ambayo mtu anavuta sigara, kukaa karibu na viwanda ambavyo vinatoa labda mamoshi na nini, akawa anavuta, yatampelekea kupata matatizo ya ambayo ni ya kifua na mwisho mambo ya saratani. Kwa hivyo hizo ni baadhi ya mambo ambayo mtu akifanya yatamkwepesha kupata matatizo ambayo ya magonjwa ambayo sio ya kuambukiza.
Natumaini mtazamaji utakuwa umejifunza mambo mengi kuhusiana na magonjwa yasiyoambukiza. Endapo utakapoona dalili za magonjwa hayo, wahi hospitali kwa ajili ya matibabu. Hadi kufikia hapa sina la ziada. Jina langu ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global Publishers na Twitter Global Habari.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.